From beginning to the end,
Na wasalimia tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Najua Mungu ameendelea kutenda mema maishani mwenu na yeye hakomi, maana daima anatuwaza mawazo ya baraka ya amani na ushindi, na yeye ndiye tegemeo na tumaini letu. Kwa hivyo hata kuwa umefika na kuiona jioni ama siku hii ya leo, ukajua ya kwamba ni Mungu amekujalia katika rehema na wema alionao juu ya maisha yako. Tena nawaletea neno la Bwana, maana kwa hakika mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno alitokalo kinywani mwa Bwana. Neno ambalo tunasoma leo ni kutoka kitabu cha Kutoka, mlango wake ni wa 12 na tunasoma kifungu kuanzia cha kwanza. Mungu awabariki mnapo pia andamana pamoja nami katika Kutoka Exodus mlango wa 12 kuanzia mwanzo yasema, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa ni wa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Waambieni makutano wote, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba yao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Kifungu cha 6, nanyi mtamuweka hadi siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la makutano wa Israeli watamchinja jioni, na wote watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba mtakazo mula. Hili ndilo neno la Bwana, na ningependa kama vile neno limetangulia kusema juu ya taifa la Israeli ambalo ni teule na Mungu aliwachagua waweze kuwa kielelezo cha makusudi na mapenzi ya Mungu duniani kote. Na wamekaa nchi ya utumwa kule nchi ya Misri tangu Yosefu na nyumba ya Yakobo walipoingia huko, sasa ni zaidi ya miaka 400. Na Mungu, maana ahadi zake ni za kweli na unabii wote uliotolewa lazima utatimia. Mungu akamjia mtumishi wake Musa na akamwambia, ninaleta mwanzo mpya katika maisha yenu. Mwezi ule ulikuwa ni mwezi wa 4, na kuna kalenda ambayo ni ya taifa la Israeli. Akawaambia huu utakuwa ni mwanzo wa miezi na utakuwa ni mwanzo pia wa miaka yenu. Kalenda ya taifa la Israeli ni tofauti na kalenda ambayo wengine tunayoitumia. Mungu akawaambia, nitawapatia mwanzo, nitaleta mwanzo wa miezi na mwanzo wa miaka. Dada, ndugu mpendwa, ni vizuri kujua ya kwamba waweza kuwa umeishi kwenye mateso na shida za miaka mingi, lakini Mungu anaweza leta mwanzo mpya katika maisha yako, kama vile anavyonena na Musa juu ya Israeli, nitawapatia mwanzo wa miezi na mwanzo wa miaka. Hali wamekuwa kwenye utumwa wa mateso na shida miaka mingi, Mungu yule aliyewatendea Waisraeli na kuwapatia mwanzo, yeye ndiye tunayenena juu yake hata wakati huu. Katika maisha yako, haijalishi umekuwa na historia ya magonjwa, historia ya mateso na masumbuko na mahangaiko, Mungu huyu anaweza leta mwanzo mpya katika maisha yako, afungue mlango wa tumaini, akuponye magonjwa ambayo yamekuhangaisha, ainue ndoa yako na familia yako, akupeleke kwenye kiwango kingine cha maisha, maana yeye ndiye Mungu na ni Mungu ambaye anayeweza. Aliponena na Musa na Haruni akawaambia, kila nyumba sawasawa na wingi wa ile nyumba na watu wake watamtoa mwana kondoo. Kila boma ama kila jamii nyumba watoe mwana kondoo na wamtayarishe Hadi siku ya tarehe 14 ya mwezi huo. Na jioni ile kila boma watamchinja yule mwana kondoo, na baada ya kumchinja watwae damu, baadhi ya damu ya yule mwana kondoo waipake juu kwenye kizingiti cha mlango pale, na waipake pia kwenye miimo ya mlango wake. Na kisha usiku ule watakuwa wako ndani ya ile nyumba, na usiku ule mimi Mungu nitawajilia, maana nitaleta pigo juu ya taifa lote la Wamisri, nikiwaangamiza wazaliwa wote wa kwanza. Lakini nyinyi mtasalia ndani ya nyumba zenu, na usiku ule nitaleta wokovu wangu na kudhihirisha makusudi na mapenzi yangu juu ya maisha yenu. Tunaposoma kifungu cha 26 na 23 kinasema, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika miimo miwili ya milango yenu, Bwana atapita juu ya malango, wala hatamuacha muharibifu aingie katika nyumba mwenu kuwapiga ninyi. Jina la Bwana liheshimiwe na litukuzwe. Wapendwa, tunaweza kuona vile ilivyokuwa baada ya kuweka damu kwenye miimo ya milango yao na kuwa kwenye nyumba zao, Mungu akawaahidia ya kwamba ninapokuja kuleta muharibifu kupiga nyumba za Wamisri wazaliwa wake na kuleta maafa, nyinyi mlio katika Israeli na nyumba zenu zimepakwa damu, ninapoiona hiyo damu kwenye milango yenu, basi sitamwachilia yule muharibifu kuwapiga, kuguza nyumba zenu, hata kuwaadhiri. Mtakuwa salama salimini. Nionapo hiyo damu, basi mtakuwa salama. Malaika wa kifo, wa mauti na wa kuangamiza, ilipokuwa ni usiku wa manane, aliweza kuvamia katika ile taifa la Israeli, lakini alipofika kwenye mji wa yeyote yule Mwisraeli na kuiona ile damu, neno lasema ya kwamba yule malaika wa mauti na wa kuangamiza aliweza kupitia juu, akavuka juu ya nyumba za Waisraeli. Lakini nyumba ambazo ni za Wamisri, ambazo hazikuwa na damu kwenye malango yao, wote wazaliwa wa kwanza, wote kuanzia nyumba ya Farao, waliokuwa hata korokoroni, waliokuwa wa hali zozote, wote waliuawa na wakafa usiku ule. Kukawa na kilio kikubwa sana kuanzia kwa nyumba ya Farao na kwenye nchi nzima. Lakini taifa la Israeli waliotii neno la Bwana na kuweka damu kwenye malango yao ya mwana kondoo walivyoagizwa na kushauriwa, nyumba zao zilikuwa salama salimini. Ningependa uelewe ya kwamba yaliyotendwa kwenye Agano la Kale wakati ule wa Pasaka ilikuwa ni kivuli, ni kivuli or a shadow of the true thing that would come in our time in the New Testament. The true Lamb of God is the Lord Jesus Christ. Katika Yohana 1 kifungu cha 29 kinasema, tazama mwana kondoo anayezitoa dhambi za ulimwengu, na yeye atakayetuokoa. Kwa hivyo ni vyema kujua mwana kondoo aliyebeba dhambi zetu, ambaye kwa damu yake iliyomwagika imechukua dhambi zetu kwa wale wanayemwamini. Na hiyo damu inapokuwa maishani mwetu, ni vyema kujua ya kwamba damu ndiyo ubeba uhai wa mwanadamu. Yesu alipoimwaga damu yake, aliachilia uhai wake kwa ajili yetu. Kwa hivyo wapendwa, hata wakati huu kuna coronavirus, wacha Yesu na yeye aliyemwaga damu yake Aweze kutawala maisha na moyo wako. Ukubali damu hiyo na dhabihu iliyotolewa, na unapofanya hivyo, Mungu yule aliyelinda na kukinga nyumba za Waisraeli, hata na wewe atakukinga na hii korona. Hiyo damu iwe kwenye nyumba zenu, kwenye biashara zenu, kwenye maisha yenu. Tujue damu ya Yesu inaweza kuwakinga na kuwalinda. Katika Kutoka 15:26 inasema ya kwamba mimi ni Mungu ambaye sitaruhusu magonjwa ya Misri yaingie katika nyumba zenu. Ni Mungu awaponyaye magonjwa yote, hata ugonjwa huu wa korona. Ninasema ya kwamba damu ya Yesu kwenye maisha yenu na mioyo yenu, Mungu atawalinda. Malaika wa Bwana atawafunika na wingu la wema, wingu la usalama, wingu la wokovu, na mtaishi kushuhudia matendo makubwa yake Jehova Mungu. Kumbuka wa Misri kulikuwa na kilio na kukafa watu kwenye kila nyumba, lakini nyumba za watu wa Mungu, Mungu aliwalinda na kuwasimamisha. Kwa nini tusiamini leo ya kwamba Mungu yule ndiye jana, leo na hata milele, atatuokoa na janga hili la korona? Tumwamini yeye, tumtegemee, tukatii sauti yake, tukatende sawasawa na neno lake limetuagiza. Yeye atakuokoa, atakuhifadhi katika wema wake. Na wengi wanapoanguka, ukajue wema wa Bwana utakutosha, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Ningelipenda tuombe tunapoamini huyo, wakati tumepitia kipindi cha Pasaka, tukajue ina umuhimu gani. Leo Yesu mwana wa Mungu, damu yake inanena uzima na usalama na hata ulinzi wa Bwana juu ya maisha yetu. Tupate kuamini na kuomba, kwa sababu yeye anaweza. Mungu Baba, katika jina la Yesu, uliye Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, uliyewaokoa taifa la Israeli wakati wa pigo lile na maafa iliyoanguka kwenye taifa la Misri, ulipoleta mapigo, Mungu wangu, nyumba za Waisraeli waliopaka damu kwenye miimo ya milango yao, malaika wa kuangamiza na uharibifu ulipoingia, alipoona ile damu hakuwa na uwezo wa kuangamiza nyumba za watu wako Jehova. Tunakiri ya kwamba hata wakati huu kuna hali ya kuenea kwa magonjwa haya coronavirus, ya kwamba damu ya Yesu kwenye nyumba zetu, juu ya watoto wetu, juu ya majirani wetu wanaokuamini, Mungu Baba utawalinda, utawahifadhi katika wema wako. Tunatangazia shetani na mipango yake ya kwamba tabaki kuaibika. Bado tutasimama na kuimba wimbo wa ushindi. Bado tutatokea kipindi hiki na majira haya tukiwa na wimbo mpya. Asante Bwana wa mabwana kwa wema na utukufu wako. Uwalinde watu wako, uwabariki Bwana, uinue imani yao, wajue bado unawapenda na hautawapungukia, maana tumeomba na kuamini katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi, na wote tuseme amen.